Game sky macho juu.
Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Gangsta Wiz Matatizo wale sisi tumewakuta wale.
Matatizo.
Tumewakuta wale. Lakini ndo wakaja kuwa wapinzani wetu. Wakichana wao GWM huko LWP, yani hiyo show lazima ufurahi yani.
Hatari tupu.
Hatari tupu.
Ulifanikiwa kukuta mazingira ya kutokufanya show kwanza mpaka ya rehearsal? Maana story zamani ilikuwa kupata nafasi ya kuperform.
Sisi tulivyoanza tulikuwa tunaweza sana.
Yeah.
Kwa hiyo Yesu tulikuwa tupewi, sisi tulikuwa tunaitwa tu moja kwa moja kwenye tunaenda kuvunja, yani sisi tulikuwa tunaua, yani tukichana tu, yani ni hatari.
Mnaenda kuvunja majukwaa ya watu. Kuna zile story mimi nimesikia taarifa kwamba moja ya sifa za LWP zamani ilikuwa ni kuchana mpaka jukwaa linavunjika, linaanguka, mtu kashika mic,
Watu Tunacheza sana.
Wanaume
Yeah.
mtu kashika mic hivi.
Yeah. Na hata ukitukuta ghetto tunafanya mazoezi, hatukai chini. Sisi tunasimama tunacheza tu mwanzo mwisho.
Sasa ile style ya kucheza hivi ile, yani hivi mnavyocheza ni nani aliibuni? Unajua sometimes mimi wanakaa
Mimi mwenyewe Slota na Ali G, yeah.
na Ali G ndo mkaona majitu.
Yeah, na kutokana na kukaa sana ndani pamoja alafu na kufanya mazoezi sana, na mazoezi yetu hatukai chini. Tunasimama, tukianza kuimba sisi tunasimama mpaka kama saa 4 mpaka saa 11 sisi tunasimama tu tunacheza.
Mnasimama. Yeah.
Tunakuwa sio wavivu, kwa hiyo hata tukifika kwenye stage huko tunakuwa tunavunja sana kwa sababu tunakuwa tuna nguvu.
Mnazo idea nyingi sana nzuri, hamjawahi kutengeneza ngoma mbovu katika maisha yenu nyinyi, lakini kuna idea kama mke wa mtu ni sumu.
Yeah. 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 Ni sumu. Yeah.
Mkamshirikisha Juma Nature, mtu mwenzenu yule mshirikisha Bizman, yeah of course, yeah, sorry.
Mke wa mtu sumu tumemshirikisha Bizman. Yeah, Juma Nature tatizo foreni.
Ni nini ambacho mlikuwa mnafikiria kwenye idea kama zile mke wa mtu ni sumu na nini? Tuanzie pale.
Kwanza kutokana na staili yetu tunaochana, hatukupenda tuimbe vitu vya nani, tulipenda kuimba message. Tukaona hii staili yetu ujumbe tukiitumia kwa message itawafikia jamii wa Kiswahili wenzetu fresh kabisa. Vitu kama hivyo.
ndio tunataka kufahamu hiyo idea ya mke wa mtu ilikuwa ni nini? Unakumbuka kitu gani?
Na idea ya
Uchoraji, kutafuta ideas, ama kuna tukio mliliona mkasema hapana na vipi, au ilikuwaje?
kule Uswahilini kwetu kule tulikuwa tunaona sana ile watu kufumaniwa, mke wa mtu mara kafumaniwa, huyu kauliwa, huyu kapigwa, huyu hivi. Matukio yao yalikuwa mengi sana kipindi hicho. Sasa tukaona kwa nini tusiimbe nyimbo inaitwa mke wa mtu sumu. Mwingine anasema tusiimbe mke wa mtu sumu, tuimbe party. Sisi tukasema tuwezi, mimi nasema tuwezi kuimba party.
Ndio.
Na idea ya mke wa mtu sumu aliitoa huyo mwenzangu Dox Mac ambaye ni Ali G, hayupo hapa. Yeah.
Alikuja na hiyo idea. Anasema tuandikeni mke wa mtu ni sumu.
Yeah, mke wa mtu sumu. Yeah.
Wewe ushai kutoka na mke wa mtu?
Hapana, sijai kutoka na mke wa mtu sumu kwa sababu mimi ndo nimeimba, naona lingenitokea ningekufa kabisa hapo hapo.
Na
Stories za zile za kujua dagaa.
utakojoa dagaa zile kwamba mke wa mtu
Kukojoa dagaa, afu kipindi kile mambo ya kichawi mengi, unaweza ukamchukua mke wa mtu ukakutana na zoruba kama hizo za kukojoa dagaa au ukanasiana. Si ulisikia watu walinasiana?
Ewe sijui wapi ile, sijui wapi story hizo.
Akapelekwa Temeke hospitali, nini huko huko Temeke.
Kumbe mazingira yenu nyinyi mlikuwa mnaonaona sana hizi ndumba ndumba katika ndoa, kwa mkawa
Kiumeni. Sana, Yeah.
Temeke tena.
mnawakataza wana. Lakini kuna mwanao wa karibu ushai kumuona kabisa kuna tukio limemfikia kwa sababu alitembea na mke wa mtu, au yeye alimfanyia mtu nyama kwa sababu pana mke wake labda jamaa alipita naye.
Yeah, yeah. Kuna mshikaji wangu mmoja ilitokea hiyo, alikuwa ametembea na mke wa mtu sumu, afu mashine ikawa isimami, sio.
Ikawa tatizo.
Ikawa tatizo,
Ikawa ndo vile tena minara
Ndio mie, jamani, ndio mimi.
akaanza sasa kutoa hela kwa waganga wa kienyeji kila sehemu. Kwa hiyo hela ilipotea sana, yule jamaa anakwambia karibu hata milioni mpaka ile ikaja kurudi.
Da.
Madhara hayo.
Kweli mke wa mtu ni sumu.
Utakuja kukojoa dagaa.
Haya bwana, LWP utaona kama uliamua kupita njia ya kuimba ujumbe, messages, kuielimisha jamii.
Yeah.
Kuna watu ama wasanii ambao kwa sasa wakifanya hivyo inakuwa mtihani sana mziki wao kupita.
Wanakuwa
Ushajua tatizo liko wapi? Kwa sababu nyinyi mmefanya nyimbo kubwa kama hiyo mke wa mtu sumu, ile wanakwenda jela, lakini ni wimbo
yeah. Yeah. Wanaokwenda jela sote wanatia. Yeah,
bajeti
mkubwa
bajeti.
zote kali, tatizo
Yeah, tatizo
tunazisikiliza.
foleni.
foreni.
Lakini sasa mbona sasa hivi ukifanya mambo hayo watu wanasema oh, vipi?
Country boy aimbe tatizo foleni, Country boy.
Aimbe foleni.
Acha tatizo foleni Country boy.
Yes.
Sasa hivi muziki wa sasa hivi wanataka vitu simple simple tu yani.
Wakina nani wanataka au nyinyi ndio mnatupa wasanii?
Sisi tunapenda kufanya hivyo. Sisi majitu, sisi tupo kwenye message. Mimi nyimbo yangu yote nikikupa hapa ni message tu.
Kutokana na staili yangu. Sasa mwingine anaimba staili anayotaka yeye, au sio bwana, staili yake, kutokana na staili yake anabidi aongee party, aongee burudani, aongee mademu, mapenzi. Hata mimi naweza nikaimba nyimbo kuzungumzia mapenzi ukaipenda sana, lakini mi naona nizungumze tofauti na wengine, sipendi kufanana.
Ndio vitu vinavyomzunguka hivyo. Au inawezekana labda mazingira yako sio ya bata, so ya maisha yako labda haujapata ile moment ya kufurahi kiasi kwamba ikakufanya uimbe, au unakutana sana na matatizo wewe.
Mazingira yangu ya bata sana. Anafurahi. Hapana, mimi nafurahi, alafu ni ustaz.
Temeke Defender nyingi sana inawezekana. Defender kibao.
Mimi nafurahi.
Hamna, mimi nataka nimtetee kidogo.
Hebu
Yeah.
Hebu msaidie.
sema unataka kusema nini?
Mimi nachomtetea bwana Slaughter wa LWP.
Oh yeah.
Yaani kwamba si kwamba eti kutokana na nyimbo ilivyo au na mwenyewe alivyo, kutokana na mazingira ya Uswahilini haba yapo maovyo, yapo ovyo au vipi. Hapana. Style yake. Na very soon, sio muda mrefu baada ya kutoka mingo mangu mimi na maana wanakuja hawa. Hawa mimi ni kaka zangu ambao nimetoka mabavuni kwao.
Oh yeah.
Mtaisikia nyumba mapenzi na style hizo hizo, lakini ka change. Yani ni style ni ile ile, ila ngoma itakuwa kali zaidi ya kali. Yani muondoko ni ule ule, lakini kisasa zaidi.
Oh.
Mguu mdundo kagonga Mesen Selekta. Sio muda mrefu.
Pale kwa Mesen pana midundo mizuri sana.
Sana sana sana, na ngoma kali kali sana. Yani kali sana, akamshirikisha mtu hatutumweka wazi kwa sababu bado, lakini ni Yeah.
Oh yeah. Slaughter, tuna watu wapya kabisa kwenye Bongo Flava ambao wanasikiliza, wananunua, wanasupport, wanakuja kwenye show. Kizazi ambacho hakikuwepo wakati nyewe wa moto. Inawezekana hivyo. Kwa nini unaendelea kutumia hiyo style yako mpaka leo?
Hii style yangu siwezi kuiacha.
Kwa nini?
Sema hii style yangu nitakuwa na mix mix.
Unaimodify.
Mix mix.
Yeah, yani natakiwa nipate watu wale wa kunilembea lembea kama kina Vanessa, wanilembea lembea, wanibembeleze, afu mimi nivunje vunje kidogo tu.
Unapenda sana Vanessa wewe.
Yeah.
Unamuelewa sana Vanessa?
Baya, yani ujamaa anytime wewe
Namuelewa sana, namuelewa sana.
Maskani wanamzungumza sana.
Vanessa. Yani yeye kila muda.
Sasa pana Jux pale.
Nikichana naye yule mziki wa kibongo utakuwa kama mbele.
Na pengine hata hiyo ngoma pengine mimi sijui, pengine labda kaka Vanessa.
Nasemaje? Pana Jux pale, jiangalie usije ukafanyaje?
Yeah.
Mke wa somo.
Sasa untu ni somo.
Nataka nijue ni washikaji zako wangapi ambao washai kwenda ngome na ukenda ukaangalia, au wewe ushai kwenda jela katika maisha yako, ushai kufungwa?
Mimi toka nizaliwe sasa kufungwa.
Wanao?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini rafiki zangu wengi sana wanaenda ngome wanarudi, na watu wengine wanaenda ngome wakirudi wanasema, wananipigia simu, mimi njoo sehemu fulani bwana. Sisi tulienda kwa mambo ya kusingiziwa, afu ile ngoma sisi tunaisikiliza jela. Da, salute sana, hebu tukae hapa tule bata kwanza. Wakiniangalia tu wanafarijika kutokana na ile message yangu ya.
Wanafarijika maskini kutokana na ile message.
Yeah.
Lakini wakati nyinyi pia mnaitengeneza ile ngoma, wanaokwenda jela sio wote wenye hatia.
Yeah. Yeah. Ile kwa P-Funk tumerekodi, tumerudia kama mara 4 hivi.
Na
P-Funk akasema njoo kesho, tunaingiza leo tena, anasema haikubali, kesho tena njoo.
Mlikuwa mnazingua ni?
Tunafanya vizuri, lakini P-Funk unajua anakuaga makini sana kwenye yeah, tuendelee.
Kwenye kuchukua sauti. Anaweza akamix nusu kumix kabla hata mja
Akawa hajapenda akasema nataka ingine, alafu tukienda tena tunaua zaidi.
Do.
Yeah.
mwenye mpaka mwenyewe akakubali. Sasa ni nini mlifikiria mpaka mkaandika ile ngoma?
Yeah.
Ni washikaji zenu wenu wengi walikuwa ngome kipindi hicho au ni nini kilitokea?
Wanaokwenda yani watu walikuwa yani kipindi hicho, yani tukikaa kwanza ile maskani ile
Farasi mweupe
farasi mweupe huyo, watu nduki,
Huyo.
Katua.
yani polisi tu anatokea huko maskani, watu mmekata, mpo maskani, mko kiamani tu, nduki.
Kwa nini mnakimbia? Ukikimbia polisi na matatizo utakuwa.
Pressure tunaona, naona bwana, naona hamna matatizo, mazingira tu tunaokuwepo, afu na wale jamaa wakija waachi.
Au mazingira uliokuwepo unajua huwezi kubaki. Sasa wanalima aro.
Twende. Limekaa maskani unafanya nini?
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaenda bila hatia, wanakamatwa afu wanaenda kupewa kesi ambayo haimuhusu. Mtu anapewa kesi ya ukabaji, kumbe yeye amekamatwa tu kwa uzurulaji mtaani, au sio bwana?
Yeah. Do.
Kwa hiyo kule anakula anakaa jela muda mrefu, afu maisha yenyewe magumu uswahilini. Vitu kama hivyo sio?
Haya bana.
Yeah.
LWP leo tuko nao Majitu kwenye heshima ya Bongo Flava inaenda kwao, ikiwa pia ni siku ya 10 katika zile siku 10 za maangamizi. Tutakwenda kupata break, mapumziko kidogo, tunavuta pumzi, tukirudi ngoma kadhaa kutoka kwao, alafu mengine mengi yataendelea. Tafadhali sana endelea kuisikiliza hii EastAfricaRadio 88.1 kutoka Dar es Salaam. Tunafanya yetu anetu, au sio? Basi tulia hivyo hivyo, tutarudi.
Usikae macho juu.
Heshima. Heshima ya Bongo Flava.
Jaribu kutongoza hata kuponza, ugombane na mwanamme mwenzako akuharibie sifa na mambo yako. Utamtamani vipi mke wa mtu mwenzako? Kaamua kuachana na maisha ya kibachela, kaona kibaka noma atakwenda jela, kaoa mke kamweka ndani, alafu wewe unakuja kumletea mambo fulani, hata vitabu havipendi. Ndo maana watu wengine wanaamua kufanyiana mambo ya kishenzi. Acha kufata wake za watu hata ukiwa mkurugenzi.
Mke wa mtu ni sumu, usijaribu chombeza, yatakuja yakukute usiyoyategemea.
Kumzungukia mke wa mtu kwenda kumpiga nao wakati mumewe hayupo, amekwenda kuangaika kwenye pilika pilika, amemwacha mkewe nyumbani anapika. Kumbe wewe umeshafika ndani, umekaribishwa, na muda ukifika ndo mnamaliziana umo umo ndani, kisha unaingia mitaani. Huo sio ujanja, utapigwa na mapanga. Mwingine mkewe katoka na shamba, hajui hata kuvaa vizuri, kila kitu alichokiona kwake sawa na sifuri. Sasa kama unataka mwanamke, oa wa kwako, wacha kupalamia wake wa wenzako.
Mke wa mtu
ni sumu. Usijaribu chombeza, yatakuja yakukute usiyoyategemea.
Yo, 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 yo.
LWP tuko nao leo kwenye heshima ya Bongo Flava siku ya 10. Tuko na Airtel pia saa hii, shukran sana kwao, lakini nikumbushe unatakiwa kuendelea kutembelea maduka ya Airtel ili ujipatie smartphone originali. Ipo Itel A11 ambayo inapatikana kwa bei nafuu, punguzo la hatari sana, kiasi cha shilingi 99,000 tu mshikaji wangu. Alafu simu hii inakuja pia na bando matata ambayo inakupa MB, inakupa dakika za maongezi, ma SMS, alafu vyote hivi utavitumia kwa miezi 6 kutoka ile siku ambayo utakuwa umeinunua hii simu, na utapata pia simu bora zingine kama za Tecno ama Samsung. Lakini kama leo Ijumaa utakuwa uko busy, sio mbaya, hata kesho Jumamosi pitia pitia kwenye maduka ya Airtel ili uweze kupata simu original kabisa kutoka kwao na zenye mabando matata kutoka Airtel. Hii ndio njia sahihi ya maisha babu. Airtel the smartphone network.
Yeah, ni saa la pili la Planet Bongo ya EastAfricaRadio Live, pia kupitia East Africa TV. Time hii hapa tupo na LWP, ishi kwa malengo. Yeah, live with purpose. Na kizuri zaidi ni kwamba nyinyi jamaa mimi nilihesabu, nilijaribu kuhesabu ngoma zenu zimetofautiana miaka 4 au 5.
Yeah.
Kama nina kumbukumbu nzuri. Kwa nini mnaacha miaka 5 bila kurelease kazi?
Tunapenda Hii 2017.
Hii ni 2017. Ngoma yenu ya mwisho ilikuwa ni 2012.
Yeah.
Miaka 5 ndo mmekuja kurelease ngoma nyingine leo.
Yeah.
Kwa nini inakuwa hivi?
Marashi ya Pemba hatupendi kuzoeleka sana. Na ndio maana style yetu unaikuta watu hawawezi kuimba. Sijai kuona mimi mtu anaimba style ya Majitu, kwanza anaona ataharibu. Umeona sio? Yeah, vitu kama hivyo.
Sasa kwa nini hamtaki kutengeneza watu wengine ambao kwani hamwamini katika hicho?
Ila sasa Sasa hivi tutafanya ngoma nyingi nyingi, watu watapata, lakini ni hip hop. Hip hop hii ya kumix, tuna mix na wale wa kule Balemba kidogo, Vanessa Mdee, wakina nani,
Vanessa Mdee kidogo.
Mimi nahisi kama ndo yeye kwenye goma lake jipya. Nahisi hivyo.
na maniga wengine nini wa hip hop wazuri, tuna mix vitu kama hivyo yani.
Oh yeah.
Sababu mimi ni hip hop.
Yeah, of course, nafahamu.
Siwezi kuimba na kuimba siwezi hata kidogo.
Tunafahamu. Yeah, tunafahamu.
Huyu ni nani? Huyu brother.
Huyu anaitwa Thabit. Lakini huyu ni msanii mpya huyu. Yeah.
Kutoka
LWP Foundation, lakini foundation hii ya kuimba.
Okay.
Hii imekuja na style yake peke yake, ifanani na wengine pia.
Kina Ben Pol, kina Timbulo.
Huyu
Style.
Style yangu mimi peke yangu bro.
Tuisikie style yako peke yako.
Ndio ipi hiyo? Tupe hiyo, tupe hiyo.
Tukusikie.
Nakupa bridge tu maana ngoma nafikiri Januari tutakuja ku release live.
Sawa.
Hapa leo tumekuja nayo, lakini kutokana na management ya hawa jamaa wanasema tusiiachie leo.
Sawa.
We hatari, asali, sukali hauwewe, nakupenda, Hatari my baby nielewe, asukali asali nakupenda yani wewe hatari weyai my baby nielewe, ongeza manjegeka jonjo kidogo.
Yeah.
Yep.
Ah, kina Slay hawa. Hawa kina Slay hawa.
Haya, kwake mwenyewe kashakwambia peke yake.
Sasa tunamuongezea tulivyomsikia.
Ana mtu.
Yeah.
Sawa, haina noma. Kwa tukaisikilize pia hiyo Marashi ya Pemba.
Oya babu, alafu ni sukari, sio sukari.
Yeah.
Sukari.
Yani
Hatari. Hilo tatizo mnalo wasanii wengi, so inabidi studio najua wakishachukua mchele wao hao wanaondoka zao.
Wanapepea. Sukari, asali.
poa,
Hatari.
Hatari.
Poa poa, haina noma.
Ndo vinanoga. Unajua ukizungumza vizuri mtu anapenda, afu anakuwa
Yeah.
Yani hiyo ngoma kama utakuwa yani tulilizi tu yote.
hajui anapenda nini.
Haiwezekani.
Sio leo.
Oho.
Mwakani, mwakani, mwakani.
Wa.
Sio.
Mwakani.
Umepanic brother, relax.
Relax, relax, relax.
Utaipenda, utaipenda.
Poa.
Relax.
Yeah. Yes.
Slaughter, niambie katika Bongo Flava muda mrefu upo, umeona vitu vingi.
Yeah. Yeah. Sana.
Boko lipi ambalo umelishuhudia kwenye muziki wetu, kwenye kiwanda cha Bongo Flava? Tukisema boko unajua eh? Ah, mshikaji katoa boko, haya, unajua zile
Ah.
Kakosea.
eh? Miusho ipi ambayo umeiona kwenye tasnia ya Bongo Flava kwa muda mrefu ambao umekaa, jicho lako limeona
Yeah.
Miausho niliyoiona, yani wasanii wa hip hop hawana support sana, hawasapotiwi sana
nini?
Oh yeah.
kama hizi ngoma zingine hizi za kurembaremba hizi.
Za kuimba imba hizi.
Sasa ilitakiwa watu mix mix, piga hip hop unapiga kulemba, unapiga hip hop ya kulemba.
Eti kulemba.
Kuna wengine kuna wengi wanapenda hip hop, au sio bwana?
Yeah.
Lakini wanashindwa ku
Naona mjadala unakuwa ni mkubwa sana sasa hivi.
Nadhani
Ukiangalia hata baadhi ya watangazaji na wadau wana
Hata wasanii wa zamani wengi wanasaulika pia, hawafuatiliwi kwa sababu wasanii wazuri tu wanafanya vizuri, au sio bwana? Hasa wanavyokuwa hawafuatiliwi, au sio bwana, na ngoma zao zikiletwa hazichezwi sometime, wanakufa nguvu ya kuendelea kufanya, wanakausha. Lakini kuna watu ambao wapenda wawasikie wale watu.
wanafanya. Of course, yes.
Haya bana, Slaughter mnamsikia wewe eh?
Yeah.
Lakini uzuri sisi tunayafanya yote hayo yule yasema.
Yeah.
Nadhani anajua.
Mimi nimesemea tu na kwenye redio zingine pia.
Of course. Maana sisi tuna heshima ya Bongo Flava.
Yeah, mimi najua una yeah.
Watu kama nyie wa zamani tuko na nyie. Tuna lisaa jeusi Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ajili ya hip hop tu.
Gumu jeusi.
Tuna dakika 10 za mangamizi kwa ajili ya
Dakika 10 za mazanga.
Yeah, na naoga show pia za Da Live zile za watu wa zamani,
hip hop tu.
Kwa ajili ya watu,
babu kubwa.
Umeona sasa.
yeah, of course, na hip hop pia na wanaoimba.
Yeah.
Sasa tusikilize basi ngoma yao,
Yeah. Marashi ya Pemba.
Marashi ya hii inahusu nini Marashi ya Pemba?
Hiyo marashi ya Pemba hiyo, yani tunazungumzia tu
Mapenzi.
Hiyo mapenzi.
sio mapenzi kidogo na ugumu kidogo. Ngoja waisikie kwanza, au sio bwana?
Marashi ya Pemba.
Marashi ya Pemba.
Haya, kutoka kwa Slaughter ama LWP?
Yeah. Kutoka kwa LWP featuring Ben Pol,
Okay. Sawa.
Sawa.
producer Mason Selector.
DJ Summer TZ. Planet Bongo.
Babidi Pemba, Kamarashi ya Pemba.
Usichukulie poa wakuna anga hizi zangu na waondoa, angalia usije ukapotea, lazima ukubali unapoambiwa umekosea, kwani kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa. Sunajua tena Slaughter, nimerudi tena. Wamekwisha. Uwi. Nilikuwa sipo, nilikuwa kwenye pilika pilika na wajibika Mbagala mpaka Tandika, Afrika maskani zote minatambulika. Nipo kivyangu na mwanangu aliji hapa Slaughter, cha kuiba si cha kuokota. Wanangu angalieni msije mkatokota. Kuiba kamwibie tajiri, usimwibie masikini, utasomewa albadili, akili yako itaota matairi. Kwani wa moja moja tu wezi kuvaa mbili. Wanangu tuliza kipago alafu ufikiri.
Bidi Bemba, flow tulinasambaa kama marashi ya Pemba. Penda hujapenda mina fly so high. Right time ya kujidai. Bidi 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 Babidi Bemba, flow tulinasambaa.
Marashi ya Pemba, penda hujapenda mimi na fly so high. Right time ya kujidai.
Yo. Wanangu noma, ndo maana sometime mnashindwa kuniona mpaka mnafikiri labda nimekula kona. Hapana, siwezi kuacha game kila isi rahisi, hata wakinidis lazima niwe mkali kama fisi. Game nimetoka nayo mbali, wakibana misijali. Najua kumziki sasa umeshakumbwa na madalali. Usinichukulie poa kwa kunitazama, hili jiji mimi naishi kwangu, sijapanga ukadhani labda nitahama. Mina butua ili kuokoa waliokamatwa, kwani nataka waje tule na obata.
Babidi Bemba, flow tunasambaa kama rasi ya Pemba. Penda hujapenda mimi na fly so high. Right time ya kujidai. Bidi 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 babidi Bemba, tunasambaa kama rasi ya Pemba. Penda hujapenda mimi na fly so high. Right time ya kujidai. Eh, Bemba, marashi ya Pemba. It's the right time ya kujidai. Bidi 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 babidi Bemba, marashi ya Pemba. Penda hujapenda mimi na fly so high. Right time ya kujidai.
Chukulie poa, si unajua tena slota nimerudi tena, wamekwisha.
Mensen Selector.
Yeah, umeisikiliza pia kwa mara ya kwanza kazi mpya LWP Majitu. Yeah, ngoma inaitwa Marashi ya Pemba kupitia Planet Bongo ya EastAfricaRadio, ambapo unatazama live kupitia East Africa TV.
Yeah.
JR Junior Luata anafanya pia kunifuata pale Instagram kupitia JR Junior TZ. Itakuwa nzuri sana kama utafanya hivyo pia temii hapa. Na pana taarifa nzuri sana kwa wasikilizaji wa EastAfricaRadio, wapenzi wasikilizaji.
Oh yeah.
Tuna show yetu mpya ya michezo inaitwa Kipenga Extra, na nafahamu pia kwamba washikaji zetu wanaisikiliza sana Kipenga kuanzia saa 2 kamili za usiku mpaka 3 kamili za usiku kila siku usiku. Na sasa hivi tunakwenda extra, yani kuna Kipenga Extra itaanzia Jumatatu. Hii ni mpya kabisa, hajawahi kuisikiliza.
Oh yeah? Okay.
Kuanzia saa 6 kamili za mchana mpaka saa 7 kamili za mchana kabla ya Planet Bongo ya EastAfricaRadio. Hapa katikati patakuwa pana taarifa, habari na utafahamu matukio mengi ambayo yanayohusu michezo kutoka hapa hapa EastAfricaRadio, na hii itakuwa ni Kipenga Extra, tunakwenda extra miles.
Yes, Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mpaka saa 7 mchana unakuwa unapata habari nyingi sana kuhusu Bongo Flava. Jamani, tunawashukuru sana LWP.
Salute sana. Salute sana.
Muda wowote pakiwa na jambo lolote, tafadhali mnakaribishwa sana.
Yeah. Asante sana. Salute sana.
Najua kuna kijana mpya hapa atakuja.
Huyu hatari sana huyu mnyama.
Marashi ya Pemba pia tumeyasikia.
Yeah.
Neno zuri la kumaliza kuambia watazamaji na wasikilizaji wa EastAfricaRadio, nawaambia nini bro?
Wasikilize ngoma za Majitu zinakuja nyingi tu, au sio bwana?
Oh yeah.
Mziki hatuwezi kuacha kwa sababu mziki ndio kipaji chetu. Kwa mashabiki wetu mnaopenda ngoma zetu Majitu, au sio bwana?
Oh yeah.
Zinakuja za kumwaga na kichwa kipya kingine hiki foundation mnakiona kinakuja nacho. Hatari hatari, au sio bwana? Saluti maniga wote TMK Tasco. Kama kawaida maniga.
Haya, sawa bana.
Saluti East Africa pia radio kwa kutupa company ya interview.
Haya, mwanao Ali nani anaitwa?
Nani huyu? Huyu anaitwa Thabit.
Thabiti.
Yep.
Jina la kisanii unatumia nani?
Bendos.
Bendos.
Yes.
Sema kitu, wanakusikiliza raia.
Mimi ninachoweza kuambia raia kwamba Januari mwezi wa nafikiri kwenye tarehe 1 au tarehe 2 au tarehe 3 mzigo unaanza EastAfricaRadio, kwa sababu tunaanzisha hapa kwa sababu EastAfricaRadio mmewathamini sana kaka zangu. Afu salute kubwa tu sana tu, yani sana, Mwenyezi Mungu azidi
Sana.
Hivyo.
kukuwezesheni, maana hawa jamaa wanatakiwa washikwe. Hawa jamaa vichwa, hawa jamaa style yao hakuna.
Yeah.
Ina maana hawa ngoma yao atakuwa Messi Selector, washikaji, yani Messi anawagongea ngoma kwa kuwabembeleza, kwa kuwaita, lakini support hawana. Kwa hiyo ngoma yangu mimi inatoka, nafikiri hivyo wanaisimamia hawa jamaa.
Nimefanya video kwa Ivan. Yaani bonge la ngoma of course. Nikimaliza project yangu mimi wanakuja hawa jamaa. Huyu jamaa akafanya ngoma nafikiri na akisipendi kuongea jamaa Jux anaweza akamaindi huko
Ah, na Vanessa. Vanessa.
Alafu kuna video pia inakuja, kuna video pia ingine itakuja.
hivyo.
Hiyo Da to New York nimefanya na mzungu mmoja anaitwa Jesus.
Kafanya na mzungu wa Marekani anaitwa Jesus.
Marekani anaitwa Jesus. Hiyo video ipo.
Yes. Si kwamba ndakuja kuleta hiyo yangu mimi na nafikiri na kaka zangu watatambulisha. Kwa hiyo
Yeah.
Ha.
saluti
Yeah.
Sawa.
sana jamani East Africa.
Sawa.
Ndio ile ngoma yako yenye sukari. Haya, sawa.
Yes. Bonge la dude utaliona na hivyo.
Asali.
Haya bwana, asanteni
Yeah.
Asante sana bro, asante sana ya.
sana jamani. Shukran sana kwa LWP, asante pia kwa wewe ambao ulikuwa ukisikiliza hii.
Salute.
Tunakwenda kumaliza saa ya pili, alafu tunajiandaa kuianza ya tatu ambayo itakuwa na dakika 10 za maangamizi leo hii.
Big up. Yes. Kazi kazi.
Planet Bongo. Bongo. DJ Summer TZ.
Usione watu majitu wametuliza wachumba vyumbani, huku wakijivinjari ndani. Nao nawe mwenzangu nami na visenti vyako kataka kuiga starehe sio mchezo, sio na kamati akimwana, hata shilingi ya kumpeleka nyumba ya wageni mfukoni huna, unakwenda kukopa porojo porojo kibao, kienda lesi lesi mjini hapa utaumbuka, itakusuka alafu utajuta.
DJ Summer TZ.
Majani sisi ndo wale wale majitu matukutu matakatifu.
Heshima ya Bongo Flava.
Usikose kusikiliza Planet Bongo ya EastAfricaRadio kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni.
Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni bwana, spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo. Heshima ya Bongo Flava. Ya Bongo Flava.